14b cha sheria ya makosa ya mtandao. Ujumbe kwa jamii ni kwamba mitandao itumike vizuri kujenga maadili mema kwa Watanzania. Mitandao ni forum nzuri ya kujipatia kipato na kujenga maadili mema, lakini mitandao ikitumika vibaya, basi ndo wale wanaofanya vile wanatenda makosa. Na sisi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania tuko makini na kikosi kiko makini kila mara na wakati wote tuko macho. Watu wote wanaojihusisha na vitendo hivyo vya kuposti picha za utupu mtandaoni watakamatwa na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, kama hivi leo mlivyoona Wema Sepetu ambaye alifanya hivyo amefikishwa mahakamani. Kingine, mtu yoyote ambaye anajulikana au ambaye hatajulikani mwenye picha za namna hiyo kwenye simu yake afute mara moja. Asipofanya hivyo atakumbana na mkono wa sheria, kama hivi leo mlivyoona, mmeshuhudia wenyewe huyu mtuhumiwa alivyoletwa mahakamani. Asanteni sana.
Pengine mheshimiwa, watu wamekuwa wakijiuliza kwamba nyinyi mtajuaje kwamba fulani ana picha za utupu kwenye nani, inaonekana kama sio rahisi.
Sisi tuko mahiri, tuna utaalamu mkubwa uliobobea, tuna wataalamu waliobobea na wako mahala pote. Kwa hiyo yoyote ambaye anafanya vitendo vya namna hiyo ajue kwamba atakamatwa na ataletwa kwenye mkondo wa sheria na atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa mfano, kwa kosa kama alilotenda Wema pamoja na watu wengine ambao wana tabia ya hivyo, uwezekano wa adhabu ya juu kwa Wema Sepetu kama atakutwa na hatia ni upi? Labda ungelielezea hilo.
Ni kifungo.
Mama Wema, tunataka tusikie kauli yako kidogo.
No, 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 siongei chochote.
Ni mtoto wako, labda kauli ya kinidhamu kama mama.
Siongei chochote.
Huwezi kutoa kauli yoyote kutokana na namna alivyo disappoint mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla. Mama Wema, neno lolote tu. Mama, hata kauli yoyote.
Twendeni. Twendeni.